Kuja pia kuwaomba ruhusa. Nataka serikali ya kitaifa ambayo mimi naongoza na serikali ya kaunti ya Nairobi inaongozwa na Sakaja, tutengeneze Nairobi, kwa sababu ile safari ya Singapore inaanza hapa Nairobi. Haiwezi kuendelea kabla haijaanza Nairobi, si ndio? Munasema tujenge Nairobi, tuunganishe serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, tusafishe Nairobi, tuondoe takataka, tuweke mataa Nairobi iwe mchana, tuweke maji ya kutosha Nairobi, tujenge mabarabara, matope na vumbi iondoke. Munasema tuungane na tuweke sewage system na nimalize mambo ya Nairobi River. Wangapi wanasema tujenge Nairobi hii tumalizane jameni? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Ndio mimi nasimama hapa Nairobi, hapa Westlands, kuambia wale majamaa wengine, Kenya haiwezi kubadilishwa na vitimbi, haiwezi kubadilishwa na hiyo mnafanya. Wale majamaa Westlands hoye! Si mimi niliwaambia hii bridge nitamaliza? Si hii bridge imekamilika? Si nilikuwa hapa mwaka moja iliyopita? Si niliwa promise ya kwamba hii bridge itakamilika? Imekamilika haijakamilika bwana? Si imekamilika hii bridge? Si mnaweza kutembea sasa? Sikizeni bwana, mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine, wale majamaa hawana mpango na tayari wamekubali. Wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje wapambane na mimi, na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana bwana. Maneno ambayo tunaongelea uongozi wa Kenya sio mambo ya mtu binafsi, sio maneno ya William Ruto, sio maneno ya kiongozi fulani. Maneno ya Kenya ni maneno ya Wakenya milioni 55, na lazima uwe na mpango Kenya 55. Uweze kuwa na mpango ati ya kupambana na mtu mmoja. Ukipambana na mimi na hawa wananchi wote utawafanya nini? Hawa wananchi wanataka watoto wao wasome. Hawa wananchi wanataka madawa hospitalini. Hawa wananchi wanataka barabara ijengwe. Hawa wananchi wanataka takataka iondolewe. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa hawana mpango, sera hawana, ajenda hawana, mpango, sera, ajenda, sera, hata akili. Westlands hoye! Westlands hoye! Na wasiseme ya kwamba nimesema ati hawana akili, raia ndio wamesema. Na kama mungekuwa na akili, mungekuwa mmetuambia sera yenu. Hamungekuwa mnatuambia Kasongo na one term, mungekuwa mnatuambia sera yenu, mungekuwa mnatuambia mpango yenu, mungekuwa mnatuambia ajenda yenu. Kama hamuna ajenda, kama hamuna sera, kama hamuna mpango, hamuna akili pia. Tuendelee bwana, tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesema tunaomba nyinyi tuunganishe chama ya UDA na chama ya ODM, tuunde serikali ya Kenya hapo mbele. Watu wa Westlands mnasemaje? Tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Basi ndugu zangu watu wa Westlands, kwa sababu naona imenyesha, kwa hivyo nyinyi watu wa Westlands mnasemaje? Ati Westlands mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, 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 tutam. Bas, niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Johnson Sakaja atusalimie.